Naam, na tukiachana na taarifa ni kwamba familia moja kutoka eneo la Nyabioto huko Bonchari kaunti ya Kisii inaendelea kuhangaika kufuatia kupotea kwa mwana wao mwenye umri wa miaka 14 kwa jina Cyrus Onsando miezi 4 iliyopita.
Na mtoto huyo anadaiwa kutoweka siku chache kabla ya kufanya mtihani wake wa KCPE katika shule ya Green Valley mjini Kisii.
Na licha ya kupiga ripoti kwa maafisa wa usalama eneo la Nyanchwa, Kisii, wazazi wake wanazidi kutoa wito kwa serikali kuwasaidia kupata mwana wao.
Mtoto ambaye alikuwa mzuri, hakuwa na maneno, yeye ndiye alikuwa our first born. Niko na watoto wanne, yeye ndiye alikuwa our first born. In short, kitu naomba serikali tusaidie angalau tupate mtoto ili arudi shule, endelee na masomo yake vile alikuwa.
Alienda Kitutu Chache Botori penye tulikuwa tunaishi, akaenda kuchukua kuku ili achinje, kesho yake ni shule. Alikuwa hata amepanga nguo, kila kitu, vitu zake juu kesho ilikuwa shule. Akaenda kuleta kuku, akaenda akaingia kwa chilani akawatch TV mpaka jioni. Kutoka hapa alitoka, haijulikani alienda wapi.
Tumekuwa na huzuni sana, wazazi wake wamehuzunika, naona hata wanadhoofika sababu wametafuta kila mahali, tumetafuta kila kona ya hii dunia, hatujampata.
Na mtazamaji, mtangazaji mashuhuri marehemu Catherine